Naam, habari gani ndugu msikilizaji wa chaneli yetu pendwa ambayo inakupa taarifa za siasa zetu. Mimi nipo kwa ajili ya kukusomea taarifa hizo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usiache kutufuatilia kwa kusubscribe kwenye chaneli yetu pendwa hii, kwenye alama nyekundu iliyokuwa chini ya video hii hapo unaweza ukabonyeza na utakuwa unatupata kwenye kila taarifa ambayo tunatoa. Lakini pia leo tutakuwa baadaye na George Boniface ambaye ataweza kuchambua siasa zetu kwa huyu jamaa ni mtu ambaye amesoma Marekani mambo ya siasa. Sasa tutakuwa naye hapa na atatupa elimu katika siasa, lakini pia kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa ambao unafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Pia atatuongoza ni namna gani ambavyo tunaweza tukamchagua kiongozi bora. Tupate taarifa kamili ambayo inahusu na hii taarifa ambayo ameitoa Kigogo. Kigogo amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanagombanisha sana serikali, lakini pia ni mmoja wa watu wanatoa taarifa ambazo zinachonganisha. Watu wamekuwa wakimwamini na wakienda kwenye peji zake kuangalia taarifa kutoka kwake, lakini ukweli ni kwamba Kigogo ni mpotoshaji na mgombanishi. Taarifa anazotoa hazina uhakika kabisa. Na kuna taarifa ambayo ameitoa katika akaunti yake ambayo inazungumzia kuwa Kikwete na familia yake nzima wameiweka kwenye serikali. Ni kitu ambacho sio kweli, ni kitu ambacho kabisa kinazusha. Sasa kulingana na jinsi ambavyo anafanya, ameweza kumkasirisha aliyekuwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete. Amemind kwa kile kitendo ambacho ameweza kukifanya Kigogo kwa kuposti vile, licha ya kuwa Kigogo hajulikani, na ndio maana anafanya hivyo kwa kutoa taarifa ambazo zinakuwa sometimes ni scamming, yani sio za kweli. Mimi na kuacha hapa na usiache kuendelea kutufuatilia kwa kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification katika chaneli yetu pendwa kabisa hii ya Master Soccer. Tupo kwa ajili yako ndugu yangu, usiache kutufuatilia ndani ya chaneli yetu hii pendwa.